Hayo yamesemwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Dr. Seleman Jafo katika maadhimisho ya miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na miaka 40 ya Taasisi ya Tathmini Rasilimali yenye kauli mbiu inayosema miaka 40 ya umahiri katika tathmini na usimamizi wa rasilimali na mazingira, kisera na maendeleo ya taifa.
Chuo hichi kimeendelea kuwa kinara kwa kutoa tafiti mbalimbali ambazo tunafahamu kwamba upande wa sera zozote vizuri lazima zilizofanywa utafiti wa kutosha. Lengo kubwa tupate tafiti nzuri, tupate sera nzuri zilizozalishwa na tafiti zetu. Na hata katika upande wa mazingira, ninashukuru kwanza chuo hichi yalipofanyika maamuzi yale ya mwaka 1982, japo huko mwanzo ilianza kama idara sehemu mbalimbali na nini, tokea kauli ya baba wa taifa au maelekezo ya baba wa taifa mwaka 1967 alipowekeza katika swala zima la kujitegemea, swala zima la kimazingira, swala zima la kimaendeleo, swala zima la kiuchumi, swala zima la kiusawa, katika mambo ya utamaduni, mambo ya uchumi na mambo ya kijamii, ambao ndio asili yake ilipotokea huko. Lakini mwaka 1982 sasa taasisi yetu hii ya tathmini ya rasilimali ilipoanzishwa rasmi. Na leo uwepo wetu hapa mkubwa ni kwanza kushuhudia miaka hii 40 ambayo imejiingiza ndani ya miaka 60 ya chuo cha Dar es Salaam.
Aidha, Dr. Jafo amewataka wadau kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kukuza tafiti zinazohusu masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Kwa hii kazi kubwa inaendelea kufanyika hapa ndani ya University of Dar es Salaam itakuwa na matunda makubwa sana. Niwaombe wadau mbalimbali wale wa ndani na nje ya nchi kuendelea kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nifurahi nilipopata habari ya kwamba ile inashirikiana na Michigan University ya United States of America kwa sasa hivi katika mradi fulani. Nishukuru sana ushirikiano wa Norway kwa kazi kubwa inaendelea kufanyika. Tafuteni wadau wengine wengi, najua wadau wapo. Tufanye tafiti nyingi za kimazingira, za mabadiliko ya tabia nchi, ambazo mwisho wa siku ni kwamba zitatusaidia katika mpango mzuri wa utengenezaji wa sera katika sekta, wizara za sekta mbalimbali kwa ajili ya kuisaidia nchi yetu, lakini kubwa zaidi kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unasonga mbele.
Naye balozi wa Norway nchini Bi Elizabeth Jacobsen amesema Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekuwa na mahusiano mazuri na vyuo vingine nchini humo na kujikita katika masuala ya utafiti, huku akibainisha umuhimu wa kufanya tafiti katika kuunda sera kwa maendeleo.
Tumejenga mahusiano makubwa ya utafiti na maendeleo. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeendelea kuwa mshirika mkubwa wa vyuo vya Norway. Utafiti ni muhimu sana ili kuandaa sera bora. Nafurahi kuona ushirikiano kati ya Norway na Tanzania katika utafiti unaendelea.
Kwa upande wake, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye amesema taasisi ya tathmini rasilimali imekuwa ikifanya utafiti katika masuala mbalimbali yanayohusu mazingira na hata kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi kitaifa na hata kimataifa, huku akiongeza kuwa tafiti hizo zimekuwa zikijenga uwezo na kukuza maarifa kwa ajili ya utungaji wa sera katika ngazi zote nchini.
Tafiti kuhusu tabia nchi zimekuwa na mchango mkubwa katika kujenga uwezo na kukuza maarifa kwa ajili ya kutunga sera mbalimbali katika ngazi zote. Hivyo, maadhimisho ya miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na miaka 40 ya Taasisi ya Tathmini Rasilimali yatoa fursa ya kutafakari umuhimu wake katika usimamizi wa maliasili na mazingira kwa sera na maendeleo ya taifa katika nchi yetu na kwingineko, na kwa kuchangia katika mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Awali, wakati wa maadhimisho hayo, mkurugenzi wa taasisi ya tathmini rasilimali Profesa Joel Norbert amesema wafanyakazi wa taasisi hiyo wamekuwa mstari wa mbele katika kuratibu tafiti mbalimbali ikiwemo masuala ya maliasili na hata katika masuala ya kijamii.
Wafanyakazi wa IRA pia wamekuwa sehemu muhimu sana. Wamekuwa timu mbalimbali zilizoandaa sheria na sera nyingi za mazingira na mabadiliko ya tabia nchi Na hifadhi ya mazingira hapa nchini na kwinginepo, ikiwa ni pamoja na kuratibu programu za kitaifa kama vile Kituo cha Taarifa ya Maliasili au TANRIC tangu mwaka 1994 na Sekretaria ya Programu ya Kupunguza Uzalishaji wa Hewa Ukaa kutokana na ukataji miti na uharibifu wa misitu au REDD Project chini ya ofisi ya Makamu wa Rais. Katika ngazi ya jamii, IRA imekuwa mstari wa mbele katika kuunganisha maendeleo, elimu na utafiti ambao ni majukumu muhimu sana na ya msingi kwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Ni katika miaka 60 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia miaka 40 ya taasisi ya tathmini rasilimali, ambapo yamekutanisha wadau mbalimbali wa mazingira na masuala mazima ya utafiti, ambapo yamehudhuriwa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Seleman Jafo.
Asante sana. Picha ya mwisho, tunaomba wafanyakazi wa IRA na wenyewe waje hapa waweze kupata picha yao, picha ya kumbukumbu.
Lakini kubwa ambalo amelizungumzia, amekipongeza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika masuala mbalimbali ya utafiti, huku akisema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itahakikisha chuo hiki kinaendelea kuwa kinara katika masuala ya utafiti kwa maslahi na maendeleo ya taifa.
Wafanyakazi, hata kama ulikuja kama hedi, wewe mfanyakazi wa IRA, karibu sana.
Nikiripoti kutoka hapa katika ukumbi wa Nkrumah, mimi ni Rajabu Msangi, Mlimani TV.
Nitaomba picha hii, ni picha muhimu muhimu sana ya wakurugenzi wa